Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa yana lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unayenisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, ukifikiri vizuri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Kumbuka tumeanza somo letu jipya, tunaangalia Mkristo na rehema ya Mungu, na jana tulishaangalia mambo kadhaa, lakini pia leo tutaendelea kuangalia swala usipokuwa na ufahamu sahihi wa rehema ya Mungu ni nini, rehema ya Mungu inapatikanaje, nani anayo hii rehema, na hii rehema je ninayo wakati wote? Je, hii rehema niliyoipata ni ya kitu gani? Na vipi je kuna tofauti kati ya rehema ya kuleta uhusiano wangu na Mungu na rehema inayohusiana na mimi kupata mahitaji yangu? Je, kuna uhusiano? Je, kuna tofauti? Je, kuna... Usipojua haya maswali yote, na kuhakikishia Ukristo wako utakuwa mgumu kweli kweli. Kwa hiyo usije ukasema tu mimi najua maana yake ni rehema. Wewe sikiliza, alafu itakusaidia. Nataka nikuokolee muda, nataka nikuokolee nguvu zako, nataka nikuokolee kukaa na njaa. Basi baada ya kusema hayo, kabla ya kuendelea nikukumbushe tu kwamba mafundisho haya pia yanapatikana katika YouTube channel yetu inayopatikana kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi. Na utakapofika pale subscribe, lakini pia utakapoangalia video yote tafadhali tunaomba ulike pamoja na kushare. Hali kadhalika usisahau kubonyeza kengele ili uweze kupata notification. Kama ungependa pia kupata mafundisho haya kwa njia ya sauti, basi tunapatikana katika Google Podcast, katika Apple Podcast na katika Spotify. Nako pia tunapatikana kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi. Ukifika pale tafadhali, baada ya kusikiliza, basi tafadhali tunaomba uweze kulike pamoja na kushare. Kama ungependa kupata mafundisho haya kwa njia ya WhatsApp ama Telegram, basi kuna grupu linaitwa Mwanafunzi wa Kristo, nawe unaweza ukatuma ujumbe mfupi tukasema niunge katika namba 0789500242. 0789 500242, nawe utaungwa. Baada ya kusema hayo, nitoe shukrani za dhati kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli na kuhamasisha wengine ili waweze kujifunza na kufuatilia. Ni kushukuru pia kwa kwenda kuwafundisha na kuwashirikisha wengine kile ambacho wewe mwenyewe umejifunza. Ni kwa kufanya hivyo tu ndio kile ambacho umekipokea kitaweza kukaa ndani mwako na kutia mizizi. Ni kushukuru pia wewe ambaye umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Ninasema asante sana kwa upendo wako, asante sana kwa maombi yako. Na mwisho nitoe shukrani za dhati kwako wewe ambao umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli, mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli, na kuhakikisha kwamba injili na kweli ya Kristo inakwenda inawafikia watu. Kama ambavyo nimekuwa nikisema kwamba ushiriki wako katika kuchangia gharama za redio ni wa muhimu sana. Kumbuka, unapotoa sio tu kwamba unakuwa unatembea katika roho ya ukarimu, lakini pia unakuwa umetambua na kumheshimu Mungu kwa mapato yako. Lakini pia unakuwa umeonyesha upendo wako kwa Kristo pamoja na kwa watu ambao wameumbwa katika sura na mfano wa Kristo. Kwa lugha nyingine, umeonyesha shauku ya ufalme wa Mungu kuenea kama vile ambavyo Kristo alikuwa na shauku. Kwa hiyo nakupa hongera sana rafiki, endelea kufanya hivyo, nasi unatusaidia, kwa maana vinginevyo tunaishia kubeba gharama hizi za kulipia redio peke yetu, kwa maana ya kwamba mimi na watu wachache. Na naamini kabisa kama mafundisho yanakubariki na kukugusa na kukubadilisha, basi nakukaribisha uweze kushiriki na wewe uweze kuchangia hizi gharama ili tuweze kufikia watu wengine. Sababu pekee tuna rekodi ya mafundisho, msukumo ni msukumo mambo mawili. Moja, kwa sababu ya upendo wetu kwa Kristo na wanadamu, lakini mbili, kwa sababu agizo la Bwana wetu Yesu Kristo. Na unaposhika agizo lake anasema wewe unaishika amri zangu, wewe ndio unanipenda. Kwa hiyo mwisho wa siku pia ni kwa sababu ya upendo. Kwa hiyo ninakualika na wewe ushiriki katika upendo huu wa kuhakikisha kweli ya Kristo inasonga mbele na kufikia watu wengi zaidi, na hivyo ukae katika pendo la Kristo na furaha yake ifurike ndani mwako. Baada ya kusema hayo, tuendelee na somo letu. Twende moja kwa moja kwenye Tito mlango wa 3.
Na tuko ule mstari wa, tuangalie ule mstari wa 4 na wa 5 kwanza. Anasema, lakini wema wake Mwokozi wetu Mungu na upendo wake kwa wanadamu ulipofunuliwa, alituokoa, si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyoyatenda sisi, bali kwa rehema yake. Kwa hiyo Biblia inaweka wazi kabisa, kama wewe unanisikiliza umezaliwa mara ya pili, kama wewe unanisikiliza umeokoka, basi anasema wokovu wako ni matokeo ya rehema ya Mungu. Sio kwa sababu ya chochote chema ambacho umekifanya, sio kwa sababu ya mwenendo mwema ambao umeufanya. Na nikakwambia katika kipindi kilichopita cha jana, najua wengine vichwa bado vinagongana, kwamba kama unaenda kufanya maombi ya rehema kwa sababu unatafuta kuwa na uhusiano mzuri, uhusiano usiokuwa na kasoro, uhusiano usiokuwa na dosari mbele za Mungu kwa kutumia maombi ya rehema, nimekuambia kwamba, na nitaendelea kuthibitisha kwamba hayo maombi yako ni batili. Kwa maana inapokuja kwenye swala la mimi na wewe na ulimwengu mzima kuwa na uhusiano na Mungu usiokuwa na dosari, Mungu tayari kwa kupenda kwake mwenyewe alishaachilia rehema yake. Nilikuambia kama vile ambavyo katika Tito 2:11 neema ya wokovu imeachiliwa kwa wanadamu wote kwa sababu ya Yesu Kristo, vivyo hivyo na rehema ya wokovu imeachiliwa kwa wanadamu wote kwa sababu ya Yesu Kristo. Na kwa maana hiyo ningeweza kukuambia hivi, kama sio rehema ya Mungu wewe usingeweza kuokoka. Kama sio rehema ya Mungu wewe usingeweza kuzaliwa mara ya pili. Okay, ngoja nisisitize tena. Niseme hivi, wewe ulipata rehema ya Mungu ulipokuwa mwenye dhambi. Hukupata rehema ya Mungu ulipokuwa mtakatifu. Na nakuhakikishia siku ile ambayo unampokea Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, hukuwa na matendo mazuri wala hukuwa na tabia njema ya kumfanya Mungu akuokoe. Kwa nini Mungu alikuokoa? Alikuokoa kwa sababu ya rehema yake. Kwa hiyo hii rehema tayari Mungu ameachilia kwa wanadamu wote kwa sababu ya kile ambacho Yesu Kristo amekifanya. Sasa rehema ni nini? Tupite sehemu mbili tuangalie. Moja, tuangalie kwenye kamusi ya kawaida. Kamusi inaitwa Merriam-Webster. Merriam-Webster anazungumza ni, of course ni dictionary ya Kiingereza, kamusi ya Kiingereza. Anasema neno mercy, anasema kind of forgiving treatment of someone who could be treated harshly. Anasema ni msamaha unaoelekezwa kwa mtu ambaye alitakiwa apate adhabu kali. Kwa lugha nyingine ni msamaha ambao unasababisha mtu hapati kile ambacho alikuwa anastahili. Kwa hiyo ungeweza kusema rehema ni ile hali ya mtu kupata kile ambacho, kutokupata kile ambacho alikuwa anastahili. Yes, ndio lugha sahihi. Kwamba rehema ni ile hali ya mwanadamu kutokupata kile ambacho alikuwa anastahili. Maana yake nini? Mbele za Mungu mimi na wewe tulikuwa tunastahili adhabu. Tulikuwa tunastahili jehanamu ya moto kwa sababu ya uasi wetu. Kwa sababu sisi tulimwasi Mungu, tukakataa kuwa na uhusiano na Mungu. Unasema kivipi? Kupitia Adamu. Adamu alimwasi Mungu. Kwa hiyo Adamu akachagua kutokuwa na uhusiano na Mungu. Na kitendo cha yeye kutokumwamini Mungu ni dhambi. Na waraka wa kwanza Yohana 3 inasema dhambi ni uasi. Kwa hiyo kitendo cha Adamu kumwasi Mungu maana yake ni kwamba alikataa uzima wa milele, akawa amechagua mauti. Na kwa maana hiyo basi akawa hana uhusiano na Mungu. Na kwa kuwa sisi tulikuwa ni uzao wa Adamu kabla ya kuzaliwa mara ya pili, automatically na sisi tukawa ni waasi mbele za Mungu. Na kama waasi basi mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hiyo wote tulikuwa tunastahili nini? Adhabu ya mauti, na baada ya mauti kwenda kwenye jehanamu ya moto, moto uwakao milele. Lakini kwa kuwa Mungu ni mwingi wa rehema, kwa sababu ya rehema yake Mungu akatuokoa. Kwa hiyo rehema ilitolewa wakati gani? Ilitolewa kwetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Na tulichofanya sasa ili kupokea uokovu ilikuwa ni sisi kukubaliana na hiyo rehema ambayo nani? Ilikuja kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo ili kupata rehema ya wokovu wala hukuhitaji masaa, wala hukuhitaji wiki, wala hukuhitaji kufunga. Sasa nikuulize swali, kama wewe ulipokuwa mwenye dhambi, ulipokuwa mwenye muasi, Mungu aliamua kukupa wewe rehema pasipo wewe kumuomba, kitu gani ambacho kinakudanganya sasa hivi uone kwamba wewe sasa hivi ambaye umezaliwa mara ya pili, wewe sasa hivi ambaye ni mwana wa Mungu, wewe sasa hivi ambaye huna kasoro yoyote mbele za Mungu, kwamba unahitaji kuomba rehema ili uhusiano wako uwe mzuri na Mungu? Nani amekudanganya?
Hili ni tatizo ambalo liko katika Wakristo. Kwa hiyo rehema maana yake ni kwamba badala ya kupata adhabu nimepata msamaha. Kwa hiyo ni msamaha ambao unaachiliwa kwa mtu, na badala ya mtu kupata adhabu kali basi anaambiwa nenda huru. Lakini pia anasema mercy pia ni kindness or help given to people who are in very bad or desperate situation. Kwamba ni msaada pia, rehema maana yake ni msaada ambao wanapewa watu ambao wako katika hali ngumu ama wako kwenye matata. Tuko sawa sawa? Sasa rehema kwa maana ya kutusaidia wakati uko kwenye hali ngumu au tuko kwenye matata, hiyo tutaizungumza. Hiyo ni sahihi kutaka hiyo rehema. Lakini kutafuta rehema kwa ajili ya kuwa na uhusiano na Mungu usiokuwa na kasoro wala dosari yoyote, umechelewa. Kwa nini? Kwa sababu kabla hata ya wewe kuzaliwa mara ya pili, kabla hata ya wewe kuokoka, tayari Mungu alishaachilia hiyo rehema kwako. Sasa kinachochanganya watu ni kwa sababu wanashindwa kuelewa kwamba wako katika Agano Jipya. Kwa hiyo nataka tufunge safari kidogo. Twende kwenye Agano la Kale. Tukaangalia ama twende kwenye nani? Twende kwenye Zaburi ya 51. Nadhani ndio itakuwa mahali pazuri pa kuanzia. Sorry. Zaburi ya 51. Alafu kwa sababu haya mambo sasa unisikilize rafiki ninachokizungumza. Kwa sababu kuna Wakristo wengi sana wanapoteza muda mwingi sana. Wanaenda milimani, wanafunga wiki nzima, wanafunga siku tatu nzima, wengine mpaka wamepata vidonda vya tumbo. Nakumbuka kule mlima mmoja, mlima unaitwa Sakila, kuna dada mwingine akaenda huko akihangaika na hayo maombi ya rehema na nini, akafunga kaa na njaa, alikuwa hana maji, hana chakula. Watu wamekuja kugundua maiti siku 10 baadaye amekufa. Si, na ni kwa sababu ameambiwa hili tatizo lako haliondoki mpaka uombe rehema. Sasa inawezekana wewe ukawa na ufahamu mzuri kwa sababu umeshajifunza mafundisho ya Kristo, lakini kuna Wakristo ambao wanasikiliza hawana ufahamu na wameaminishwa kabisa kwamba Mungu hawezi kushughulika na jambo lako mpaka umemwomba rehema. Na kama unakumbuka jana nilivyokuwa nikisema, nikakuuliza okay, hii rehema yenyewe unayoiomba siku 3, siku 4, siku 5, siku 6, je, ingekuwa ni mwanao ndiye anayekuomba rehema, anahitaji kuomba siku ngapi? Anahitaji kukaa na njaa siku ngapi ili wewe uweze kumpatia rehema? Of course jibu unalifahamu kwamba akikuomba rehema utamsamehe hapo hapo. Okay, kama wewe una uwezo wa kumsamehe mwanao hapo hapo, kwa nini sasa una dhana potofu kichwani kwako kwamba wewe ni mwema kuliko Mungu? Kwamba wewe una uwezo kumsamehe mwanao hapo hapo, lakini Mungu inabidi umuombe siku 3 nzima ama umuombe siku 7 nzima, tena ukiwa una njaa. Okay, nikuulize swali, ambaye anataka wewe umuone kuwa Mungu ni mgumu, kwamba Mungu ana roho mbaya, kwamba Mungu ni jeuri asiyejali ni nani? Unadhania ni Roho Mtakatifu ambaye ni mwalimu wako, ama unadhani ni Ibilisi ndiye anayetaka hivyo? Unafahamu anayetaka wewe umuone kuwa Mungu ni mgumu, Mungu hajali, Mungu hajishughulishi na mambo ya wanadamu ni nani? Ni Ibilisi. Na kwa maana kama ni Ibilisi ndo anataka wewe umuone Mungu ni mgumu, unadhani hiyo dhana, hilo wazo la kukaa siku 3, siku 7, siku 8 nzima unamwomba Mungu rehema lilitoka wapi? Kama sio upande wa shimoni. Si Mungu alishaamua kukupa rehema kabla hata wewe hujazaliwa mara ya pili. Ulipokuwa mwenye dhambi tayari rehema ilishaachiliwa kwako. Na hiyo rehema haijawahi kuondoka. Wewe sasa hivi hapo ulipo ambaye umeokoka, rehema iko juu yako. Kama vile ambavyo mtu ambaye hajaokoka pia rehema iko juu yake. Tofauti ya wewe na yule ni kwamba wewe umepokea hiyo rehema kwa kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na yule ameikataa hiyo rehema kwa kutokumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Na siku yoyote atakapoamua kumpokea Yesu Kristo, maana yake ni kwamba hiyo rehema itaanza kutenda kazi. Kwa hiyo rehema hatuipati kwa kuvuja jasho. Kumbuka, wokovu wetu ni matokeo ya rehema ya Mungu. Sasa kwenye Zaburi ya 51 watu wanapenda kutumia hii katika maombi. Nitaanza kuzungumza mambo machache, alafu tutaona tutafikia wapi. Angalia leo mstari wa kwanza. Anasema Daudi anaongea, anasema hivi. Sasa kumbuka kitu kimoja. Haya maombi ya Daudi ni baada ya korokoro zake alizokuwa amezifanya na mke wa mtu. Sawa? Lakini pia ujue kitu kimoja. Daudi alikuwa hajazaliwa mara ya pili. Daudi hakuwa mwana wa Mungu. Daudi hakuwa kiumbe kipya. Kumbuka Daudi alikuwa anaishi chini ya agano la kale, agano lililoletwa kupitia Musa. Sisi tunaishi chini ya agano jipya, agano lililokuja kupitia Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo mstari wa kwanza anasema hivi: Ee Mungu unirehemu sawasawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako uyafute makosa yangu. Uyafute makosa yangu. Sasa hii dhana imetokea wapi?
Mpaka Daudi anazungumza namna hii. Ha? Tunafahamu katika Agano la Kale wakati Mungu anatoa amri 10, ukisoma aidha kwenye Kutoka mlango wa 20 ama ukasoma kwenye Kumbukumbu la Torati mlango wa 5, utaona kwamba Mungu anazungumza kuhusu watu wanaoabudu miungu mingine. Mungu anaelezea mtizamo wake na msimamo wake. Anasema kwamba, labda tukasome pale, ama ngoja tukiwa hapa hapa kwanza. Tuko Zaburi ya 51 mstari wa kwanza. Anasema, Ee Mungu unirehemu sawa sawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako uyafute makosa yangu. Haya ni maneno ya Daudi. Anasema uyafute makosa yangu. Sasa Mungu anasemaje kwenye Agano Jipya kuhusu makosa yetu, kuhusu uasi wetu, kuhusu dhambi zetu? Mstari wa pili anasema unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi zangu. Mungu anasema nini kuhusu hii? Twende kwenye Waibrania mlango wa 8. Waibrania mlango wa 8. Alafu nataka tuanze kuangalia, inazungumziwa huduma ya Yesu Kristo kama kuhani wetu mkuu. Yeye ndiye kuhani wa maungamo yetu. Kwa hiyo nitaanza mstari wa 6. Waibrania 8 nitaanza mstari wa 6, alafu tutasoma mpaka kwenye mstari ule wa labda wa 10. Je, tuone. Anasema hivi, lakini sasa amepata huduma iliyo bora zaidi. Yaani Yesu Kristo kama kuhani wetu mkuu amepata huduma iliyo bora zaidi kwa kadiri alivyo mjumbe wa agano lililo bora zaidi. Anasema kwa hiyo Yesu amepata nini? Amepata huduma iliyo bora zaidi kwa sababu yeye ni mjumbe wa agano lililo bora zaidi, lililoamriwa juu ya ahadi zilizo bora. Kwa anasema Yesu ni mjumbe wa agano lililo bora zaidi ambalo limeamriwa juu ya ahadi zilizo bora zaidi. Kwa hiyo ana huduma iliyo bora kwa sababu ni mjumbe wa agano lililo bora zaidi, lakini pia ni kwa sababu hilo agano lina ahadi zilizo bora zaidi. Agano lipi hilo? Jipya. Kwa hiyo anasema agano jipya ni agano lililo bora kuliko agano la kale. Anasema agano jipya lina ahadi zilizo bora kuliko ahadi zilizo katika agano la kale. Anasema maana kama lile la kwanza, yani agano la kale, lingelikuwa halina upungufu, nafasi singetafutwa kwa lile la pili. Kwa hiyo anasema agano la kale ambalo lilikuja kupitia Musa lina mapungufu, agano jipya halina mapungufu. Sasa swali langu ni hili, unataka usimame kwenye agano lipi? Agano ambalo lina mapungufu mbele ya Mungu ama kwenye agano ambalo halina mapungufu mbele ya Mungu? Unataka mjumbe wako, mpatanishi wako awe nani? Ni yule ambaye ana huduma iliyo bora zaidi ama yule ambaye ana huduma iliyo dhaifu? Unataka yupi? Yule ambaye anasimama na agano lililo bora zaidi ama unataka yule mjumbe ambaye anasimama na agano ambalo sio bora? Unataka agano lipi? Lenye ahadi zilizo bora zaidi ama agano ambalo ahadi zake ni sio bora? Uamuzi ni wa kwako. Sasa angalia mstari wa 8 anasema hivi, maana awalaumupo asema, angalia siku zinakuja, asema Bwana, nami nitawatimizia nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda agano jipya. Kwa huu ni unabii kuhusu ili agano ambalo mimi na wewe tunalo, agano la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Anasema halitakuwa kama agano lile nililoagana na baba zao, yani agano la kale ama Torati ya Musa, katika siku ile nilipowashika mikono yao niwatoe katika nchi ya Misri, kwa sababu hawakudumu katika agano langu, mimi nami sikuwajali, asema Bwana. Kwa hiyo anasema unapovunja agano langu, agano la kale, Bwana anasema mimi sitakujali. 10 anasema maana hili ndilo agano nitakaloagana na nyumba ya Israeli. Kwa anazungumzia agano jipya ambalo ndo hili tulilonalo, agano la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Baada ya siku zile, asema Bwana, nitawapa sheria zangu katika fikra zao na katika mioyo yao nitaziandika, nami nitakuwa Mungu kwao, nao watakuwa watu wangu. Nao hawatafundishana kila mtu na jirani yake na kila mtu na ndugu yake akisema, mjue Bwana, kwa maana wote watanijua, tangu mdogo wao hata mkubwa wao. 12 Kwa sababu nitawasamehe maovu yao na dhambi zao sitazikumbuka tena.
Anasema kwa sababu nitawasamehe dhambi zao na maovu yao na dhambi zao sitazikumbuka tena. Kwa hiyo katika Agano Jipya sio tu kwamba Mungu amesamehe maovu yetu yote, lakini pia dhambi zetu hazikumbuki. Sasa twende kwenye mlango wa 10. Kumbuka Daudi alikuwa anaomba nini? Alikuwa anaomba rehema, alafu anaomba makosa yake yaondolewe, anaomba dhambi zake zitakaswe. Angalia katika Waibrania 10, nitasoma kwa kurukaruka kwa sababu ya kuokoa muda. Mstari wa 10 anazungumziwa kazi aliyofanya Yesu Kristo. Anasema katika mapenzi hayo mmepata utakaso kwa kutolewa kwa mwili wa Yesu Kristo mara moja tu. Kwa kama wewe umezaliwa mara ya pili, wewe umeokoka, basi anasema wewe umepata utakaso kwa kutolewa mwili wa Yesu Kristo mara moja tu. Kwa lugha nyingine, kitu pekee ambacho kinaweza kukupa utakaso ni mwili wa Yesu Kristo uliotolewa na damu ya Yesu Kristo iliyomwagika, ambayo imemwagika mara moja tu. Tunaenda mstari wa 14. Anasema maana kwa toleo moja, yani ambayo Yesu alitoa kwa damu yake, amewakamilisha hata milele hao wanaotakaswa. Kwa hiyo rafiki anasema kwa sababu ya damu ya Yesu Kristo na kwa sababu ya mwili wa Yesu Kristo uliotolewa mara moja tu, wewe na mimi tumetakaswa milele. Sio wiki moja wala sio wiki mbili, tumetakaswa milele. 15 anasema na Roho Mtakatifu naye anashuhudia, kwa maana baada ya kusema hili ndilo agano nitakaloagana nao baada ya siku zile, nena Bwana, nitatia sheria zangu mioyoni mwao na katika nia zao nitaziandika. Ndipo anenapo, angalia 17, dhambi zao na uasi wao sitaukumbuka tena kabisa. Basi ondoleo la hayo likiwapo, hapana toleo tena kwa ajili ya dhambi. Kwa hiyo rafiki, Daudi anaposema niondolee, unirehemu, alafu uondoe dhambi zangu, unitakase, ni kwa sababu iko kwenye Agano la Kale. Kwenye Agano Jipya sio tu kwamba umepata rehema, hiyo rehema ikakuruhusu wewe ukapata utakaso, na huo utakaso umeupata milele. Na Mungu anatamka kwamba, anasema kwamba katika ule mstari wa 17 kwamba dhambi zako na uasi wako haukumbuki tena kabisa. Kwa hiyo unapoenda mbele za Mungu na kuanza kuomba rehema na kulia kwamba Mungu sasa naomba unisamehe, Baba nimekosa, nimekuwa mchafu, nimekuwa vile. Tole Mungu anakushangaa anasema dhambi ipi na uasi upi? Maovu yako hayakumbuki, dhambi zako hazikumbuki, uasi wako haukumbuki. Anasema haukumbuki tena kabisa. Na kumbuka hizo dhambi, uasi, maovu yako yaliondolewa kupitia damu ya Yesu Kristo, kupitia mwili wake, sadaka ya mwili wake ambayo ilitolewa pale msalabani takriban miaka 2000 iliyopita. Na hiyo kazi ilikuwa kamilifu, ndio maana ulitolewa mwili wa Yesu na damu ya Yesu Kristo mara moja tu. Unasema sasa kwa nini basi mwalimu tunaomba msamaha wa dhambi ama tunaomba msamaha wa makosa yetu? Moja ni kwa sababu ni ungwana, lakini mbili ni kwa sababu ya dhamiri yako wewe. Si makosa yako hayaharibu uhusiano wako na Mungu. Mungu anakupenda vile vile. Kumbuka alikupenda wewe ulipokuwa ungali mwenye dhambi, lakini unapokosea kwa swala la ungwana unajisikia vibaya ndani mwako. Ili hiyo hali ya kujisikia vibaya iondoke, ndio maana unamwomba Mungu msamaha. Msamaha ni kwa ajili yako wewe, sio kwa ajili ya Mungu. Msamaha ni kwa ajili ya kukupa wewe ahueni na kukupa uhuru, sio kwa sababu ya kumfanya Mungu akukubali ama akupende. Mungu anakukubali na kukupenda kwa sababu ya Yesu Kristo na kile ambacho Yesu Kristo alikifanya kupitia kazi yake kamilifu ya kufa na kufufuka kwake. Kwa hiyo kukubalika kwako mbele za Mungu ni kwa sababu ya Yesu, sio kwa sababu. Kwa hiyo unapoomba msamaha wa kile ambacho umekosea sio kwa sababu ya Mungu, ni kwa sababu ya dhamiri yako wewe, ili isiendelee kukunyuka. Otherwise ungekuwa umekomaa katika neno, ungeweza ukadunda tu. Unakosea, unamwambia Mungu, Baba asante kwa maana hata hili nalo kupitia damu ya Yesu Kristo ulishaliondoa. Hivyo Baba asante kwa ajili ya msamaha wangu, asante kwa maana mimi nimetakaswa milele, asante kwa maana mimi ni mwenye haki. Alafu unachapa mwendo, unasonga mbele. Si ukifanya namna hiyo utaanza kupunguza kufanya makosa. Lakini ukikaa kila siku unasema kwamba naomba rehema, naomba unitaka, wewe sio Daudi. Daudi alikuwa hajazaliwa mara ya pili, wewe umezaliwa mara ya pili. Kwa hiyo huwezi ukaenda ukatumia Zaburi ya 51. Sasa nitakuonyesha kipindi kinachokuja kwamba wewe tayari una rehema masaa 24. Kwa hiyo unapoomba rehema, unaomba rehema ipi? Kwa kama unanisikiliza na ungependa kupata utakaso wa milele, utakaso wa milele, dhambi zako na maovu yako na makosa yako yote kuondoka milele na Mungu asiyakumbuke tena, dawa ni kumpokea Yesu Kristo kama Bwana Mwokozi wa maisha yako. Kufanya maombi yafuatayo. Sema, Mungu wa mbinguni, nimesikia habari njema, naamini Yesu Kristo ni mwanao. Alikufa aondoe dhambi zangu zote, kisha akafufuka mimi niwe mwenye haki.
Bwana Yesu, nakukaribisha katika maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, nakupa hongera na ukabidhi mikononi mwa Roho Mtakatifu ambako ni salama. Tukutane kesho muda na wakati kama huu. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Kumbuka tu Yesu ni Kristo na Bwana.